TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
نعم، أين توقفنا ولد؟
226.
إيش فيه؟
ويقول ابن الوزير.
أين هذا القول؟ إن المخالفة، أليس هذا؟ انتهينا من هذا؟
ويقول ابن الوزير رحمه الله: إن التكفير سمعي.
بسم الله. ما يدي هذا؟ وريني كتابك. اقرأ من هنا، اقرأ من هنا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم، ويقول ابن وزير إن تكفيره.
أيوة، أقرأ.
نعم نعم.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وجميع المسلمين.
اللهم آمين يا رب.
يقول ابن الوزير رحمه الله: إن التكفير السمعي محض لا مدخل للعقل فيه، وذلك من وجهين.
Naam. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyozungumza, kitabu chetu ni At-Takfir wa Dawabituhu, masala ya kukufurishana na vielelezo vyake. Tukasema mtu yoyote hana haki ya kumkufurisha yoyote, bali mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi alisema Mtume, man qala li akhihi ya kafir lakad baa biha ahadihima fa in kana kama qala wa illa arat ilayhi ay raja'a ilayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema Muislamu yoyote atakayemwambia Muislamu mwenzake we kafiri au we ni kafiri, Mtume anasema huyu ukafiri umemfika mwenzako, upate bahati useme ni kafiri na kweli au ni kafiri. Kama itakuwa ni kinyume na hayo maneno yako, basi wewe ukafiri unakurejelea wewe, unajikuta umetoka ndani ya dini. Sasa tukazambizana kwamba hakuna mtu ana haki ya kumkufurisha mwingine, lakini mtu anakufurishwa kutokana na itikadi yake au matendo yake au maneno yake, sawa na nasu, sawa na aya imeyahukumu hayo maneno vipi, au hicho kitendo vipi, au hiyo itikadi vipi. Ama wewe tu kwa kusikia, kama alivyosema Ibn al-Wazir, maswala ya kumkufurisha mtu kutokana na kusikia tu kwamba amefanya hivi ni kafiri, haijuzu kutumia akili yako kwa kumkufurisha kwa sababu mbili. Ya kwanza,
الوجه الأول أنه لا يكفر بمخالفة الأدلة العقلية وإن كانت ضرورية.
naam, mtu hakufurishwi kwa sababu ameenda kinyume na dalili ambazo zinakubaliana na akili, hata kama ikiwa hicho alichoenda kinyume ni katika vitu ambavyo ni muhimu sana kunako dini. La pili,
الوجه الثاني أن الدليل على الكفر والفسق لا يكون إلا سمعيا قطعيا ولا نزاع في ذلك.
naam, la shaka, na dalili ya kumkufurisha mtu au kusema huyu ni mnafiki haitumiki dalili ya akili, bali inatumika ni dalili katika kitabu na sunna, yani katika Qur'ani na sunna, na hiyo ikipatikana hakuna ubishi. Ama ya akili la yajuzu dhalik. Naam,
والأعمال التي دلت النصوص على الكفر بها كثيرة.
naam, bila shaka. Ama kunako matendo ambayo an-nususu shar'iyya ay al-Qur'anul Karim wa sunnati sahiha, Qur'ani tukufu na sunna iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo zilihukumu kunako matendo, ukiyatenda unakuwa umetoka ndani ya dini yako. Ni mengi sana. Maulama walijitahidi wakataja baadhi, lakini ni mengi mno kiasi ambacho mtu hawezi kuyataja yote. Naam,
وقد اجتهد العلماء المحققون في ذكر بعض القواعد العامة والأصول الجامعة لهذه الأعمال المكفرة مستنبطين تلك القواعد من النصوص الشرعية تقريبا لفهمهما وتيسيرا لضبطها.
Lidhabtiha. Naam. Mashekhe zetu waliotutangulia, Allah subhanahu wa ta'ala walipe mengi mazuri, waliofanya matahkiki ya vitabu, walitusaidia wakatuwekea makawaid, wakatuwekea regle, wakatuwekea masheria, wakatuwekea na maasli ambayo tunayatembelea ili mtu akifanya kosa, iwe la kitendo iwe la tamko, ukitembelea hiyo kaida katika nusus za kisheria unapata hukumu kiurahisi, na hayo utakuja kuyaelewa hapa mbele. Fa aqul ikra tahta.
وبالنظر في النصوص الشرعية والقواعد المرعية عند أهل العلم في هذا الباب.
Naam, ukitazama nususu sharia Qur'ani na Sunna, na ukitazama na kawaid ambazo zimethibiti kwa wanachuoni kunako hiyo mlango, na ukitazama Sunna inazungumza nini katika mlango wa itikad, tunaweza tukakusanya kwa ufupi ili iweze kuwa ni vyepesi kwako kuweza kuyaelewa. Vipi? Wakatusaidia wakasema kwamba mtu anaenda kinyume na sheria ya dini. Unapokuwa unamhukumu mwenzako kwamba huyu ameenda kinyume na sheria ya dini, ni pale atafanya moja katika mambo mawili, mpaka ufikie kumwambia mwenzako mfano huyu ni kafiri au huyu ni mnafiki, ni pale atakuwa amefanya kimoja kati ya vitu viwili. Elewa vizuri, ima bitarki mashru'i, anapokuwa ameacha kutekeleza amri katika amri za Allah. Mfano, sheria inatuamrisha wanamume tusali mara 5 kwa siku, na kusali ni wajibu. Yeye akasema mimi sisali, na pengine mmemlingania, mmemnasia, akasema sisali, na ukiingia peponi usinishiki mkono. Yaani huyo ameacha kile tulichofanya nini, tulichoamrishwa. Ndio kuna wakati mtu anatokea, au jamani kafiri huyu, mtu asali. Sawa jamani, eh? Au la pili, bifili mahdhur, au anapokuwa amefanya kile ambacho alichokatazwa. Unamkuta mtu anakunywa pombe. Eh bana, pombe ni haramu. Anakuambia Mungu amesema kulu washrabu. Wako watu wana tabia kama hizo, kuleni na mnywe, anaishia zake hapo hapo. Na kuna wengine anamwambia acha, si Mungu ndo aliumba. Au ni mwezi wa Ramadhani anakula mchana, unamlingania anakuambia nitolee kelele. Hakuna la tatu. Mtu anafanya makosa ima kwa kushindwa kutekeleza amri za dini au kwa kwenda kinyume kwa kutekeleza yale yaliyokatazwa na sheria. Hakuna la tatu. Sasa sheria inasema nini? Sheikh akasema kwamba hii ya kwanza ya kuacha, mtu anapokuwa ameacha amri, anasema fahuwa la yakhruju an thalath aqsami, katika kuacha ili useme ni kafiri au sio kafiri, haitoki nje ya vitu vitatu. La kwanza,
إما ترك الاعتقاد.
naam, kuna wakati mtu anaacha kwa kutoitakidi. Mfano, mtu hawi Muislamu mpya isipokuwa ametamka shahada, si ndio sheria? Na kunako ile shahada, japokuwa anaitamka mkiswahili, huwa tunamfasiria. Katika kipengele cha kumfasiria kuna kipengele muhimu ambacho inabidi naye baadaye aje atamke. Huwa tunasema nakiri kwa moyo. Itikad ni lazima, kwa sababu kutamka tu bila kuitakidi Na vile vile kinyume chake, kuitakidi tu bila kutamka Sijui kama naeleweka eh? Kuitakidi bila kutamka na kutamka tu bila kuitakidi lazima vyote viende sambamba. Na ndio maana wakaitwa wale zama za mtume wetu Muhammad sallama almunafiqun, ambao kiongozi wao alikuwa ni Abdullah ibn Ubayya ibn Salul. Wale walikuwa hapa hapa kwenye mdomo wanazungumza vizuri sana, tena wanakubali na mtume kumwita ya Rasulullah, wanamuita kwa jina kabisa, na Qur'ani wanasoma na dhikri wanafanya na sala wanasali. Kwa hiyo kwenye mdomo watu wazuri sana, lakini ndani kule kwenye nafsi, jamaa tuko tunawadanganya. Hao jamaa tuko tunawadanganya.
Kwa hiyo matamshi yenyewe yakiwa kinyume na itikadi, hapana. Na kinyume chake itikadi yenyewe bila matamshi haikubali, kama walivyokuwa mushriku Quraish, Makureish akiwemo baba yake na Muawiya, Abu Sufyan, kabla hajaslimu. Abu Sufyan, Makureishi wenzake walimlaumu, wakamwambia wewe tunapigana vita na Muhammad, halafu wewe unampa binti yako aoe. Sijui kama mnalielewa hilo. Katika mama zetu wake zake Mtume Muhammad ya Umar, yuko mama yetu ambaye anaitwa Ramla binti Abi Sufyan, ambao wengi wanamjua kwa jina la Ummu Habiba. Nadhani hili jina sio geni kwa Uislamu. Huyu mama Ummu Habiba jina yake ni Ramla, baba yake ni Abu Sufyan. Kwa lugha nyingine Ramla ni dada yake na Muawiya. Alafu Mtume kamuoa kwa Abu Sufyan, Abu Sufyan hajaslimu. Unaiona hiyo? Yaani baba kafiri eh? Alafu Mtume akawa binti yake. Kwa hiyo wale wenzake makafiri wenzake mzee, wewe unatudanganya. Ule jamaa adui yetu, tunampiga vita. Tena vita yetu sisi na yeye ni kwenye itikadi. Yeye anatuita tumwabudu Mungu wake mmoja. Sisi tunamwambia hatuachi viungu vyetu vingi, kwa maana ile masanamu. Alafu nampa binti yako. Mnajua majibu aliwajibia? Aliwaambia tuache kudanganyana wazee. Hivi kweli mwa Maka kuna mtu mwenye tabia njema na msimamo, mkweli, mweka amana kama Muhammad? Na wote wanakila naam, kwa hilo kabisa natushinda. Ndio maana nampa binti yangu atamlea vizuri. Kwenye itikadi anaamini kama Muhammad safi. Lakini kwenye matamshi hapa tutaabudu viungu vingi. Kwa hiyo itikadi peke yake bila matamshi kwa wakati ule wa mwanzo haikuwafaa. Sawa jamani? Kuweni makini sana. Kuweni makini sana. Au kauli, na wakati mwingine matamshi tu, au amal min amali jawari. Na kuna wakati ukafiri inakuwa ni tendo katika matendo. Kwa hiyo tunapoenda kunako itikadi, mfano katika yale ambayo kunako itikadi yanamtoa mtu katika Uislamu, mfano wa kwanza ambao uko wazi kama ilivyotolewa aya kama dalili, mtu yoyote ambaye ni Muislamu hata akisali, akifunga, akipinga kama hakuna malaika, hakuna siku ya mwisho, akapinga hata nguzo hii mwa zile nguzo sita za imani, huyo ni kafiri. Hakuna baifi wala baifi. Nadhani nguzo za imani zinajulikana eh? Tusingoje kuulizana maswali maana muda unaenda mbio. Ni sita, si ndio hivyo? Kwa hiyo tukichagua yote hapa atajibu. Tukichagua yote tukamuuliza nguzo za imani azitaje atajibu. Mbona watu wanabana break? Tena hivi tukiwa tunauliza tutakuwa tunaanza kwa tunauliza cameraman. Ndio tutakuwa tunaanzia kabisa. Waona tena mjipangi. Hivi maswali tulikuwa tunauliza kwa kutoa zawadi tulikuwa tunaanzia wa jamaa. Maana ukiwatazama unaona kama wanafuata kwa makini, inabidi na wenyewe wao wanachangia kwanza kwa wanajibu. Kwa hiyo ukipinga nguzo moja katika nguzo sita za imani, wewe ni kafiri. Na nguzo za imani ni sita: antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa antu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kuamini kwamba Mungu yuko na malaika wako na mitume ni wengi tu Mungu aliwateremsha, na kila mtume Mungu aliteremsha vitabu aliwapa, na kuamini kwamba kuna siku ya mwisho sote tutafufuliwa, tutahesabiwa. Na ya sita ni kuamini kwamba hakuna kinachotokea duniani na mbinguni isipokuwa kapanga Mungu na ameandika Mungu na ametaka Mungu kifanyike. Kunako kile cha kheri kinakufurahisha na kunako kile ambacho kinakuhuzunisha. Hizo nguzo sita. Kwa hiyo wewe ukiwa na zile itikadi za wale jamaa, mfano ukasema Mungu hajuagi matokeo ya jambo mpaka litokee, ukaitakidi hivyo, wewe ni kafiri hata kama unasali. Maana kuna watu wanauliza maswali, sasa Mungu alijua kama Ibilisi atamkosea? Alijua. Kwa nini akamuumba? Alitaka, kwa sababu Mungu alishajisifu anasema ni faalu lima yurid, anafanya anachotaka. Na kuumba kwa Ibilisi ni neema kwetu, si neema? Tushasema ni neema. Tena tu tunashukuru kabisa, yani tu tunashukuru alhamdulillah alladhi khalaqa iblis. Wala msuna roho mbaya. Nashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyomuumba Ibilisi. Neema, wallahi neema. Wallahi ni neema. Kama Ibilisi angekuwa hayupo, hata wengine kuzingishia wangekosa.
Leo kuna wakati mwenzako unamwambia bwana, wewe kwa nini usali? Anapata hoja, shekhe ni ibilisi shekhe. Si kama angekuwa yuko angesema nini? Alafu pia kuumbwa kwa ibilisi kwetu ni neema, kwa sababu inakupelekea upambane naye, na hapo ndo anakuja kuonekana wacha Mungu kati yetu na wasiokuwa wacha Mungu. Kwa hiyo Allah haumbi kitu chochote kwa upuuzi, ni neema. Sawa jamani. Na la pili ni kwamba utakapokuwa umetamka tamshi lolote ambalo linaeleweka kuwa ni ukafiri, mfano mtu akaja akasema bwana, mimi siamini kama Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Mnajua kama kuna watu, ya Rabbi, mwisho sasa niingia macho. Unajua kama kuna watu ambao, unajua kwamba kuna watu ambao hawaamini kama mushafu huyu ambao tunaosoma kwamba umekamilika. Hamjasikia hayo? Wako watu ambao wanakuambia hii Qur'ani sijawaambia mwataje majina, sitaki fitina jamani. Mnawajua basi mnawajua. Kwa hiyo Mungu aliyohukumu Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Anakuja mtu anasema a Mungu ameshasema la raiba fi, hakina shaka ndani yake, tena ni uongofu kwa wacha Mungu. Alafu anasimama kadume dume tu kwa mtu anasema a hii Qur'ani haikukamilika. Wewe unataka tukuweke wapi? Si umeshajitoa mwenyewe wako, umeshatoka. Anakuja mwingine anakuambia haya maswala mmekalia msikitini kwamba al-asharatul mubashirina bil janna, kwamba watu wa maswahaba 10 ambao mtume aliobashiria pepo. Hivi vitu hakuna hivi, wakati hadithi ziko sahihi. Mtu anamoto anapinga. Na kuna mwingine anakuja, Sheikh, mimi nataka dalili lakini usiniletee hadithi, nipe aya, ambao tunaitaka alquraniyun. Wako watu ambao wanakuambia swala la hadithi msiletee, aya tu, aya tu, sitaki wengine. Huyo vipi hukumu yake na yeye? Huyo hakuna mjadala Sheikh. Huko huko. Tena usibishi naye. Juu ukitaka kubisha naye, bisha naye tu Kiuislamu. Usibishi kiusomi. Kiuislamu maana yake unamwambia hivi, ndugu yangu wewe unasali? Kama anasali atakwambia ninasali. Au pengine umeiona anasali, unamwambia mbona naona unasali, unasali? Mimi nasali. Kweli mimi nasali. Madamu umekataa hadithi, unaweza kunionyesha Qur'ani sala ya dhuhuri kama ina rakaa 4? Adadi ya rakaa, idadi iko ndani ya Qur'ani. Wale wamehifadhi mlishaiona. Masikitiko ni jini najibiona watu wenye kuhifadhi Qur'ani. Na mimi nauliza wenye wamehifadhi. Idadi ya rakaa, idadi ya rakaa hawezi kuipata ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo mfumo wa kusali na idadi ni katika sunna ya mtume wetu Muhammad. Sasa akikwambia mimi nasali, na wewe umeshamwambia Qur'ani hakuna idadi ya rakaa. Sasa wewe umejua aje kusali? Ukajua kama alfajiri rakaa 2, ya dhuhuri rakaa 4, la asiri 4, magharibi 3, la isha 4, na wewe unapinga sunna. Ukajuaje sasa? Acha tu na kusali. Ukopeni hicho kitu. Alafu inabakia sasa aljawarih. Kuna kukufuru kwa matendo. Na hayo ndio yako mengi sana. Kuna watu wanafanya matendo. Kuna watu wengi wanafikiria kwamba kukufuru ni mtu kusujudia sanamu tu. Hapana. Hapana. Wako watu wanadhalilisha hata aya. Mnajua kama kuna watu wanafanyia ruqya mpaka makafiri kwa sababu ya pesa. Mbona mnaguna? Hakuna waganga wanaorogea wacheza mipira na nini? Kwa hiyo timu zote ni za Kiislamu, wote Waislamu Au inajuzu. Watu wanasoma ruqya wanamsomea mpaka kafiri. Hoja eti kwa anamtibu. Kati haijuzu. Na wengine wanaenda mbali. Anaandika aya kisha sehemu anaweza kuzitupa ni sehemu fi makani alkadhurat. Wengine wanaenda kuzitupa chooni kwa sababu ndio masharti mapepo machafu yamempa. Matendo kama hayo ni ukafiri. Kwa hiyo kuna matendo ukiyatenda wewe tayari umetoka nje ya dini.
Ukimtukana Mtume Muhammad, ukitukana sunna, ukifanya istihzaa na dini, kebei, umekwisha. Katania na vingine, lakini usitanie na dini. Ndio maana tujitahidi sana tuulinde Uislamu. Tujitahidi ndugu zangu. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man dama ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha ilayhi. Utakachodumu unatekeleza katika maisha yako, fil ghalib, mara nyingi unafiaga mwaicho. Ukidumu uko mcheza mpira utafia uwanjani, au sababu ya kifo chako itakuwa ni michoko ya mpira. Ukidumu uko mcheza miziki, mpiga miziki, utafia kwenye sene uko unacheza miziki, au uko unaenda kucheza miziki, au umetoka kucheza miziki, au uko unaandaa muziki. Na ukidumu unafunga saumu za sunna, utajikuta Allah amekuruzuku siku unakufa, unakufa uko na saumu. Na ukidumu unasali, Allah anaweza akakupa taufik, sababu ya kifo chako ikawa ni pale umeenda msikitini au umetoka msikitini au ukafa uko unasali. Ndio maana tumuombe Mungu atupe mwisho mwema. Amin. Na kila mmoja atizame anayoyatenda, kama ni maovu, kama ni mabaya, tubu haraka sana ili kifo kikija kikukute katika hali nzuri. Kwa hiyo ni moja katika hayo matatu ndiyo yanapelekea mtu anatoka ndani ya dini: itikadi au kauli au matendo ambayo yanatenda kwa kiwiliwili chake. Allah akipenda, Ijumamosi ijayo tutakuja, au mtakuwa bado mnakula nyama? Tutakuja hatuji? Mimi nina ombi moja tu, tena ili ombi linahusu Waislamu wote, wale wakaka zangu wakubwa na kamati ya msikiti. Kama mnataka tuje, mtuhakikishie kwamba patakuwa nyama za kutafuna hapa, kwa sababu ni ayamu tashrik, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrullah. Ndio tulipatana hivyo hadithi ya Mtume. Siku zile tatu baada ya Eid ni siku za kula nyama na kunywa vinywaji na kumtaja Allah. Kwa hiyo kama vipo tuambieni vipo tuje. Za sisi. Na kama hakuna tuacheni nyumbani tuzile. Maana tunajua tukiwa nyumbani mtatuletea. Tukiwa nyumbani mtatupa au hamtatupa? Nani? Nione. Aitike. Umar utazileta? Labda nakutakia khairi. Nyama zije. Watu wengine, subhanallah. Watu wengine kamati ingetusaidia katika vijana, wakatafuta vijana wenye kujua kuchoma nyama, wenye uwezo umo wa kutukodia zile nini zile ka nini na iwe furu iwe mbabula, zikodiwe hata tatu nne, sawa. Alafu mapema tu watu watapewa hizo nyama wachome. Watu tunakuja kusali pale, kila mtu anachukua mshikaki baada ya sala tunatafuna tafuna. Ndio suna jamani. Au na kuchoma hamjui. Naam, tunataka wajae. Tatizo liko wapi? Nyama tutazipata, tutakosa nyama za kuchoma. Mbona Waislamu hamjiamini? Mnashindwa hata na matablighi wasemaga tuseme inshallah. Kwa kweli mnaniangusha. Mnaniangusha. Msikiti mkubwa kama huyu Masjidul Qibla, alafu tukose nyama msikitini. Subhanallah. Naam? Wa kuchoma wapo? Mimi na imani wapo. Anasema nini? Wakuzileta wako. Wote toa nini? Kondoo moja. Umar wote toa ngapi? Hata Mtume alikuwa anawataja majina. Ngapi? Nashukuru Mungu akulipe. Wewe naye? Naam? Mbuzi moja. Zimekuwa ngapi? Mbuzi mbili na mguu wa ng'ombe. Nani mwingine? Naam.
Mbuzi moja. Zimekuwa ngapi? 4. Zimekuwa 3. Naam. Nataka jibu mbio. Naam. Ngoja. Zimekuwa ngapi hizo? Naam. Mimi nitatoa kondoo mbili. Mimi nitatoa mbili. Zimekuwa ngapi? Nitawataja majina. Kuna watu nilikuwa nawatizama wainue mikono, maana ninawajua humu watu wangu. Nani mwingine? Naam. Bila hivyo hatutasali hapo. Naam, wataandikwa. Wataandikwa, wala usina hofu. Hapa mniulizi swali, mtaniuliza tuko tunakula nyama. Tumeshakuwa na kondoo ngapi na mbuzi ngapi? Na mguu wa ng'ombe. Bado haijatosha. Nataka wengine. Msikitini mtatupa ngapi? Mnasema sijasikia vizuri. Haiwezekani. Ongeeni na imamu mkuu. Hatutaki ya mkaa, mkaa tutajisopa si wenyewe. Mkaa tutajisopa. Ongeeni na imamu mkuu watupe kondoo mbili. Mtu mmoja atuandikie nazo hapo. Allahu akbar. Allah. Aandike mtu. Msikiti utatupa mbili. Msikiti utatoa hizi. Andikeni hapo. Aandike mtu. Nani kuna kalamu? Mzee andike. Suna bila pratike huwa zinasaulika. Nyumba zetu hatuitaraki tena manyumba mara nyingi Waislamu, na tukiitara tunabaguana.
Naandika majina
Andika, sio vibaya, andika majina yao, andika idadi na majina, andika, sio vibaya. Mimi nitatoa mbili, kaka hapa atatoa moja, bwana mkubwa hapa naye atatoa moja, Umar atatoa mguu wa ng'ombe. Msikitini hapa zitakuja mbili, kondoo mbili. Lazima tule nyama, na tukijaliwa tukipata nyingi tunazila siku mbili. Cheni vitu vyenu vya ajabu ajabu hapo. Mimi na imani tutazipata insha Allah. Wala ashu, yani sina shaka. Siwezi kutia kiapo tu, lakini nina imani tutazipata tena nyingi. Tunataka wachomaji. Mmoja wa kwanza msoma kitabu atakuwa mwachomaji. Unajua kuchoma kweli? Andika na huyo jamaa. Na mtuletee wale wa jamaa wanakuwa wanachoma wanavijua. Hata ikihitaji kuwalipa tutawalipa. Maana mseni kila kitu bure. Hata ikihitaji kuwalipa tutawalipa. Naam? Alhamdulillah. Mwende hata sokoni kule mwatafute, mtuletee nao tutawalipa. Vijana wamesema watatoa soda. Wengine wataleta maji ya kunywa. Wengine wataleta firti au maroe. Mnatoka hapa tumemaliza darsa mmeshiba. Umar, tukikosa darsa lakini tukala, zote ni ibada. Hakuna tatizo, lakini tuje insha Allah. Na wenye watajaliwa pia wazilete. Na watakuja tu. Wengi watatumaliza kusali watakuja. Kuna watu sitaki wataja majina. Watakuja tu. Na kuna wengine ujumbe utawafikia baada ya darsa. Watakuja. Alafu insha Allah Mungu akitujalia maswali yote tutakayoulizana tuulizane huyo wakati. Nadhani mnaniridhia hilo. Maana muda umekuwa mbali insha Allah. Kwa leo tusiulizane maswali. Hiyo siku maswali yatakuwa ruhusa na tuko tunatafuna. Ndio tunaitabiki hadith ayamu tashrik, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrullah insha Allah. Mimi nina imani tutapata. Msioni ajabu ikaletwa hata ng'ombe nzima hapo. Msioni ajabu. Inshallah yote yanawezekana. Allah subhanahu wa ta'ala ni muwezi. Inaweza ikaja hata ng'ombe nzima. Ninaposema nzima sio inatembea nzima, kwa maana imeshachinjwa, nyama zimeenea. Inaweza ikaja hapa. Mwenyezi Mungu atupokelee. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishi isipokuwa ameturidhia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweke baraka katika maisha yetu, aweke baraka katika kizazi chetu, aweke baraka katika elimu yetu, aweke baraka katika majumba yetu, atujalie tuweze kuwa baraka kwenye macho ya wazazi wetu, awajalie wanetu waweze kuwa baraka kwenye macho yetu, awarehemu waliotangulia katika haki, aweke nuru katika makaburi yao, ajalie makaburi yao yawe mabustani katika mabustani ya peponi, asitufishi isipokuwa ameturidhia, atujalie pepo ya Firdausi sote iwe mafikio yetu, ajalie siku ya Kiyama tuwe miongoni mwa wale watakaopata utetezi wa Mtume. Ya Rabbi, tunakuomba tulindie dini yetu. Ya Rabbi, tunakuomba usitujaribu kunako dini yetu. Ya Rabbi, tunakuomba usitupe mtihani kunako imani yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utujaribu kwenye kingine, lakini hapana imani yetu, hapana dini yetu. Ya Allah, tunakuomba dumisha amani ndani ya nchi yetu, walinde viongozi wetu wa siasa na wa dini. Jalia Waislamu wote tuwe kitu kimoja. Tujalie Rabbal Alamin tufaane na tufanane, tuoneshe sote haki, utujalie kuambatana nayo, tuoneshe batili, ututenge nayo mbali. Tunapozozana kati yetu, ya Rabbal Alamin, tujalie tuweze kuwa wenye kuvumiliana. Ya Allah, tujalie magomvi kati yetu yasiingie kwenye nafsi zetu, yaishie kwenye midomo yetu na nje ya viwiliwili yetu. Ya Rabbal Alamin, tunaupenda Uislamu, tunampenda Mtume, hatukumuona, tujalie siku ya Kiyama tuwe karibu naye. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie ya Rabbal Alamin, tutakabalie ibada zetu za usiku na mchana. Usituadhibu kwa makosa yanayofanywa na wajinga kati yetu, usituadhibu kwa makosa ambayo waja wako tunakukosea. Mola wetu, ukituadhibu hautafanikisha chochote, na ukitusamea hautaomba chochote. Ulituambia tukuombe ya Rabbi, na sisi tunakuomba. Hatuna Mola mwingine isipokuwa wewe. Unachotaka kiwe kinakuwa, usichotaka kisiwi hakiwi. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba kwa majina yako matukufu, tukishahidilia kwamba wewe ndio Mola wa Jibril na Mikail na Israfil na Mola wa watu wote, na wewe ndio unaokata kesi kati ya binadamu wote. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba kwa huruma wako tuteremshie riziki itakayotutosha na wanetu. Kama iko mbinguni tuteremshie ardhini, kama iko ndani ya ardhi tupandishie nayo juu, na kama iko baharini tuletee nayo nchi kavu. Ya Rabbal Alamin, tutenge mbali na maradhi mabaya yasiyokuwa na dawa, tutenge mbali na husda, tutenge mbali na chuki, tutenge mbali na nongwa, tutenge mbali na ukabila. Tujalie Rabbal Alamin tuhurumiane, tufaane, tufanane, tufarijishane, tujalie tupendane kwa ajili yako. Ikibidi kuchukiana Mola wetu, tuchukiane kwa ajili yako, tusichukiane kwa sababu yote ya kidunia. Ya Rabbal Alamin, kibla chetu ni kimoja, na wewe Mola wetu ni mmoja, na mtume wetu ni mmoja, na dini yetu ni moja, Uislamu. Tujalie sote tuweze kuwa ni wamoja. Mola wetu, tunamaliza dua yetu tukitaraji ya kwamba utatupokelea dua yetu. Ya Rabbal Alamin, wewe ndio ulisema tukuombe utatujibu. Tunakuomba tukiwa na yakini ya kwamba utatujibia. Ya Rabbal Alamin, tupokelee dua yetu na utujalie ya Rabbal Alamin, utupe mwisho uliokuwa mwema, ututhibitishe kwenye Uislamu mpaka tutakapoondoka dunia, na ujalie pepo ya Firdaus iweze kuwa ndio mafikio yetu. Tutenge mbali na moto wa Jahannama, tupe vizuri duniani na utupe vizuri akhera, na ututenge mbali na moto. Tuoneshe kila kheri, tujalie kuambatana nayo, na utuoneshe kila batili na shari, ututenge nayo mbali. Ya Rabbal Alamin, na tujalie utujaze ucha Mungu katika nyoyo zetu, pandisha imani kwenye vifua vyetu, tujalie tuupende Uislamu, tujalie tuipende tauhid, tujalie Rabbal Alamin tumpende Mtume, tujalie Rabbal Alamin tuipende sunna. Ya Rabbal Alamin, usitufishi isipokuwa umeturidhia. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.